Samahani, naomba niingilie hiyo story. Umesema unajua siri. Siri gani?
Unataka kuijua? Sawa, nitakwambia. Natasha, wewe ni ndugu yako.
Na huyo Zena naye anataka jimbo jimboni.
Niko nakutafuta kurudi na uba mbwa mmoja wewe. Umara yangu nakuhusu nini? Mambo yangu mimi nakuhusu nini?
Wewe dada vipi, mbona sikuelewi unachokizungumzia kitu gani?
Unielewi eh? Umbea na kumbukumbu.
Umbea na kumbukumbu, mimi nimeongea umbea gani?
Mambo yangu nakuhusu nini wewe? Mambo yangu mimi nakuhusu nini wewe? Eh? Kama maana ufanya mimi mambo yangu nakuhusu nini?
Hivi unajua unanichanganya?
Na kuchanganya si ndio? Sasa nakuonyesha. Na kupangua na sablani ni akisa nyama uli. Si unanielewa?
Unanionyesha kuhusu nini? Mimi sijaongea chochote kuhusu wewe, unanichanganya, unajua na safari zangu.
Nataka umbea uliofanya kwangu mimi wa mwanzo na mwisho.
Umbea wewe.
Tena samahani kwanza, mwisho wa stori yako inaonyesha kabisa ule kuwa unamzungumzia ni wewe, na pointi yako kubwa inaonyesha kabisa umemlenga kakaangu. Labda nikuulize, vipi kakaangu akisema awe na wewe utakubali? Maana Natasha anaenda kuwa wifi yako.
Na huyo Zena naye anataka jimbo jimboni.
Dada, amejuaje hii siri?
Mimi nitajuaje? Labda umemwambia demu wako wakati unajitetea.
Lakini dada, kuna haja gani ya kuendelea kuwa siri? Kila kitu kinatakiwa kiwe wazi sasa.
Utajua mwenyewe.
Future nalia.
Tena. Samahani, naomba tuongee.
Kapolo tonge mdomoni. Na huyo Zena naye anataka jimbo jimboni. Anataka jimbo jimboni.
Najua wapi nilipokosea. Ila ukweli ni kwamba wewe ni mtu muhimu sana. Yote kwa yote naomba unisamehe.
Usijali, ni maisha tu.
Okay? Asante. Ila kuna kitu naomba unisaidie. Hivi ulijuaje kama Natasha ni ndugu yangu?
Baada ya Margaret kumfuata Mariana, ndipo nilipoamua kwenda kumfuata Natasha na kumuuliza.
Unajua kuna watu mimi nashindwa kuwaelewa.
Unamaanisha nini?
Mara zote wanapenda kutafsiri matukio kana kwamba wao ndio wahusika. Ngoja nikwambie ukweli Zena. Future ni kaka yangu. Baba mmoja, mama tofauti.
Lakini mbona mlikuwa muonekani kama mna uhusiano wa karibu kama ilivyokuwa sasa?
Haya ni mambo ya kifamilia Zena, ila kwa kuwa umetaka nikujuze, bado nitaendelea kukujuza zaidi.
Na ndio maana napambania ili muweze kuwa kama zamani.
Okay? Asante sana. Asante.
Dada. Dada. Nafanya sasa mimi nje nauma. Yaani dada, siku hizi umekuwa unadharau mpaka najishtukia. Yaani unanidharau mpaka najishtukia.
Pole sana. Hem, jitahidi kunywa hata maji.
Bwana mama, sijisikii kula chochote.
Sasa utapona vipi mtoto wangu jamani? Jitahidi kunywa hata maji. Safi, karibu.
Vipi mama mdogo, anaendeleaje wewe?
Mgonjwa kidogo afadhali, ila ndo kama hivi unavyomuona, hata kutembea hawezi. Hali yake ndo kama hivi unavyoiona.
Pole rafiki yangu, Mungu atakusaidia utapona. Lakini hivi ni kweli ulimtolea siri zake?
Mimi mwenyewe hata sielewi, sijui kabisa ni siri gani ambazo mnazizungumzia. Mimi sina siri yake hata moja ambayo naifahamu.
Msamehe bure, itakuwa kwa sababu ya hasira ndio maana akaamua kufanya mambo kama haya, lakini msamehe.
Hivi nataka kujua ni siri gani hiyo kinachomfanya mpaka apige mtoto wangu kiasi kama hichi, mpaka anashindwa hadi kutembea?
Hata mimi mwenyewe sielewi, ndio maana nilikuja ili nipate kujua, ila na imani utapona. Ameshakunywa dawa?
Dawa ameshakunywa, ila hajisikia hata kunywa hata maji.
Haya basi, mimi maana nilikuwa naelekea kazini, nikasema ngoja nije kumuona mara moja.
Haya, karibu tena.
Haya, ugua pole.
Pole sana mwanangu, umesikia? Utapona, umesikia?
Sawa.
Dada,
Mama cha mno naye kaporwa tonge mdomoni.
Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Amlisha maneno maneno kivuruge, lisha maneno maneno mia.
Mwanangu, nasikia mwaka huu masomo yako umeyafanya vizuri.
Na yote kwa sababu nilikuwa nafanya mtihani, kuna kitu nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo akili yangu yote ilikuwa kwenye pepa tu, kwa sababu nikajua nikifanya vibaya nachokihitaji sikipati.
Namfurahisha sana baba yako. Yaani kwa sasa hivi kuwapata vijana wa kuzingatia masomo kama wewe ni wachache sana. Vijana wengi wameharibika, wanavuta mibange, wanavuta mchicha.
Sio mama, sio chicha mama. Shisha.
Shisha. Hata. Sam karibu.
Asante mama.
Karibu ukae basi Sam, mbona umesimama?
Haina haja ya kukaa mama.
Kwa nini?
Ukafata nini hapa? Nauliza ukafata nini hapa? Hebu stand up wewe.
Wewe hebu muache mwenzio bwana wewe.
Out nje.
Sam, hebu muache kwanza bwana.
Out.
Kwani kuna nini?
Umi, yani muda wote anakaa ananisumbua dada yangu mimi. Afu leo hii nashangaa kuja kumkuta nyumbani na kitu umembia kabisa mama. Hebu acha mambo yako bwana.
Aha.
Dharau gani kupata patana paka nyumbani kama hivyo?
Kumbe huyu ni ndugu yetu, ni kakake na dadako, baba mmoja. Ni kaka yake, pamoja na wewe mwenyewe ni kaka yako, umesikia? Kama ulikuwa ulijui hilo.
Kusema ya watu wanaona poa, ndoa fulani kaitia doa, kuku kachinjwa kumbe manyoya. Mshike mshike mkamate, kaleta fujo mtaani kwake. We mshike mshike mkamate, anazo habari ambazo so zake. Ona watu wanavyozozana, eti kisa mdomo wako mama, huku wapenzi wanaachana. Mbona hauna huruma mama? Dada yako namtesa sana, kutwa kudangadanga na mitaa, na umemwachisha na yule bwana, na ukome kwa sasa na mshinde njaa. Maneno
Maneno yake ulisha ugomvi kusababisha, umbea kwake ni fursa hajali.